Uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake. Bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Yohana sura ya 40, sura ya 12 mstari wa 46. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niokoe ulimwengu. Yeye anikatae mimi, asiyekubali maneno yangu, naye amhukumuye neno hilo lililonenwa, ndio litakalomhukumu siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakueleza habari za Yesu ni nuru kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumemwabudu Mungu, tumemsifu. Nina uhakika uko tayari kusikia kutoka kwa Mungu. Kama unajua Yesu alikuokoa na akakutoa katika shida na katika mateso, utajitahidi kuwa mwaminifu kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema yeye ndiye nuru na yote anayemfuata hawezi kwenda gizani. Kama wewe unataka utembee katika nuru ya Kristo na usiende gizani, ni lazima uamini. Ni lazima ukubali kuongozwa na Mungu katika kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukubali, ni lazima umkubali. Anaposema yeye ni nuru, maana yake ni kwamba tunapata kujua mpango wa Mungu tukiwa na hiyo nuru ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua amesha kuangazia, wasaidie watu wengine waweze kuijua hiyo nuru. Hiyo nuru inataka maisha safi. Hiyo nuru inataka popote unapokuwa wewe uwe chumvi ya dunia, kwa maneno yako na kwa matendo yako. Hiyo nuru ambayo imeng'aa mioyoni mwetu inataka tuwe na ushirika zaidi na Mungu kuliko na mizimu ya ukoo na kawaida na tabia za ulimwengu. Kuna mahali anasema tutashirikiana naye, tutasema tunashirikiana na Mungu kama maisha yetu sisi yatakuwa wazi kutembea katika uaminifu mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali anasema bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi kwa damu yake Yesu mwana wa pekee ambaye inaweza kutusafisha na dhambi zote. Anaposema ya kwamba mimi nimekuja kama nuru ili kila mtu atakayeniamini asikae gizani, maanake kuna hiari ya Yesu tayari ameshatufanya sisi kuwa nuru. Wewe kurudi gizani ni hiari yako. Leo ninayo habari njema kwako. Mungu ambaye ameng'aa mioyoni mwetu kama nuru, hataki twende gizani tumrudishie kazi ambayo alishaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua nuru imekuangazia, utajifunza upendo wa Mungu. Huyu dada yeye anaendelea kufunguliwa, wewe sikiza anachokisema. Yohana 3 mstari ule wa 12.
Yohana 3 mstari wa 12. Nitasoma kwa jina la Yesu. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni?
Mungu anataka tuamini neno lake. Mungu anataka tuamini kila kitu anachosema na sisi. Mungu huwa anasema Wewe na mimi kwenda kutangaza habari zake. Kama ameng'aa katika moyo wako, lazima uwe na bidii. Kuna mahali Yesu anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, ambao hapana mtu atakaye muona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Waebrania 12:14. Hebu kama nuru ya Yesu imeng'aa ndani yako, utatafuta kuwa na amani na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka watu wanaokaa katika amani. Amani ianze kazini kwako. Unaposema wewe umeokoka, mahali kokote unapokuwa lazima usababishe amani iwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye yuko nuruni, kila kitu chake ni cha amani. Kuna mtu yuko kanisani lakini hamsalimii jirani yake. Kuna mtu yuko kanisani lakini ana matendo ya gizani peke yake peke yake. Kuna mtu yuko kanisani hathamini wazazi wake, familia yake, wala watu waliwahi kumsaidia. Kuna mtu yuko kanisani ni mtu wa kulaumu tu. Mungu anataka sisi ambao tumekuwa nuru tusababishe amani kwa majirani, tusababishe amani maofisini, usababishe amani hata unapoingia kwenye daladala. Kuna mtu kwenye daladala hata akikanyagwa tu hivi anainua vita. Haleluya! Wewe ambaye ni nuru, ili usiingie tena kwenye giza na mahangaiko, popote unapokuwa sababisha amani. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka matokeo makubwa katika maisha yako ya wokovu, fanya bidii katika kila unachokifanya. Ukisoma Warumi anasema kwa bidii, si walegevu. Pastor, unaweza kunisomea kama umepata. Mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa tumaini. Mungu anataka wewe ambaye unakiri kwamba nuru iko ndani yangu, ufanye bidii kusoma neno la Mungu, ufanye bidii kufunga na kuomba, ufanye bidii kutafuta kazi nyingine. Haleluya! Kwa bidii na sio walegevu. Mtume Paulo alikuwa anawaambia hawa watu kwamba kama unataka kuona matokeo makubwa katika maisha yako, wewe ambaye umeshaiona nuru ya Yesu katika maisha yako, kila unachokifanya fanya kwa bidii, uombe kwa bidii. Nikisimama hapa siku hizi huwa ninaomba. Si ninaomba kwa sababu natamani kuomba, natamani nikuingize katika ulimwengu wa roho, upokee neema ya Mungu, uongeze viwango vyako vya maombi, kwa sababu wiki nzima uko busy ukitafuta mkate wa kila siku. Haleluya! Ndio maana tunaomba, na ni agizo, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kama hauombi utapataje? Maombi ni kuongea na Baba. Maombi ni kumweleza shida yako, ni kumshukuru kwa wema wake na baraka zake, ni kutengeneza na yeye. Kama unafunga kinywa chako utajibiwaje? Haleluya! Kama unataka matokeo makubwa utafanya kila kitu pasipo ulegevu. Kama unataka matokeo makubwa, amesema kwa bidii na si kwa ulegevu. Mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana, tafuta chochote cha kufanya kanisani. Haleluya! Mungu anapokubariki, peleka sadaka zako na vitu vyako kwa Mungu. Mungu anapokubariki, imba. Mungu anapokubariki, muulize mchungaji nini hapa kinatakiwa. Haleluya! Mtumikie Mungu kwa nguvu zako, kwa roho yako na akili yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema kwa tumaini. Sio kitu kidogo tu mtu wa Mungu unakata tamaa. Isaya akasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama tai. Hebu vitu vingine msubiri Mungu akusaidie. Uwe ni mtu mwenye subira. Anasema mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Yesu ni nuru kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama yeye ni nuru kwetu, giza 20 alikuwa anaanza kuwakumbusha na kuwaeleza habari za nuru. Na kunaona walimkejeli wakamwambia, unawezaje kusema wewe ni nuru? Yesu ameshakuja kung'aa mioyoni mwetu. Tunatakiwa tutembee katika maisha ya ushindi. Tunatakiwa tutembee katika maisha yenye amani. Tunatakiwa tutembee katika maisha yenye tumaini. Tunatakiwa tutembee katika maisha ya kujua yuko aliyetuokoa, aliyetusamehe. Hata ile unalolipitia utashinda. Kusudi la yeye kuja ni ili wewe upokee uzima. Unaumwa, si jua ya kwamba yeye ni nuru. Nuru ni mwanga, ni neno lililokuwa linatumika kutazama, kama kutazamika. Ni aina ya mwanga mpana ambao unaweza kumulika mbali. Tangu ulipompokea Yesu maishani mwako, unatakiwa uwe tayari umeshaanza kusababisha mambo katika ulimwengu.
Amen.
Kuwe na badiliko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kuona shida, sio tu kuona kushindwa, sio tu kuona watu wamekukataa. Maandiko yalisema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Amen.
Sasa kama umembeba Yesu, utachukiwa, utakataliwa, utaonekana hufai.
Oh yes. Ndio. Ndio.
Lakini jitambue kwamba mimi nimetumwa niangaze.
Oh yes.
Na kama Yesu alikuja mimi niwe na uzima, haya maumivu hayana nafasi kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishi maisha ya maombi. Ukimkataa Yesu, unaruhusu shetani akae ndani yako. Warumi 8:31. Wewe ambaye alikuja kwa ajili yako.
Warumi 8 mstari wa 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Mungu akiwa upande wako, yani akiwa ndani yako, mashetani, mizimu ya ukoo, wachawi, mateso, aibu, kukata tamaa, vilio na maumivu ya haviwezi kuwa sehemu ya maisha yako, kwa sababu Yesu ni Bwana wa uzima. Yesu amekuja atuuishe katika situations zozote tunazozipitia. Wewe usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tamani karama zile za Mungu zidhihirike ndani yako.
Amen.
Kama unajua yeye ni nuru katika maisha yako, nina uhakika umeshabatizwa kwa maji mengi. Utaomba karama za Roho Mtakatifu zikuatamie. Bwana asifiwe. Karama inatuvusha mipaka ya kibinadamu. Pale ambapo elimu yako haiwezi, watu uliowaamini hawawezi, pesa haiwezi, mke hawezi, mume hawezi, majirani hawawezi, karama ya Mungu itakuvusha. Tamani mtu wa Mungu. Usiseme yani siku hizi nabii anaomba, yani tuna sweti. Sasa si umekuja umevaa hiyo nguo yako, si utaenda kuoga? Jipigie makofi. Si ujipigie makofi. Si utaenda kuoga. Haleluya. Tamani karama.
Yes.
Kila mmoja anapewa karama kwa kufaidiana.
Oh yes.
Na karama ni kwa ajili ya waumini wote.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna karama ya nguvu, imani, kuna karama za nguvu, karama ya imani, miujiza, uponyaji. Kwa nini hapa naombea wagonjwa? Kuna karama iko kazini. Tamani na wewe Bwana akutumie.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua unaweza usimame hapa kuponya, ukanunua ndizi, machungwa na maepo, ukaenda hospitali, ukampa mhitaji. Ukaenda kwenye kituo cha watoto yatima, ukapeleka nguo, hereni, sabuni, miswaki, umefanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeponya moyo wa mtu mmoja ambaye alikuwa na huzuni, hana chakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Umemweleza tu hata habari za Yesu, hata kama wewe bado hujatendewa. Yaani mimi niwaeleze watu habari za Yesu, mbona kwenye hili sijavuka? Hapana, yeye alikuja wewe uwe na uzima na kisha uwe nao tele. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndani yako kuna uzima ila una hofu. Tunza nguvu za Mungu.
Oh yes.
Bwana asifiwe. Watu wengi waliookoka wanapoteza nguvu za Mungu.
Kusoma 9 mpaka 14. Watu wanaweza kukutoa kama utakuwa makini. Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimwe ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.